Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tunaendelea inshallah. Na kuna baada ya Safia binti Huyai ambaye Bibi Aisha siku moja anaambia Mtume saa salam, tekea taratibu ya Rasulullah, tara Safia akafanya mkono tu, yani mfupi taratibu naye akamwambia, ya Aisha, umesema neno lau ingelitiwa katika bahari basi bahari yote ingelibadilika. Kama mfano unapotia rangi ya tone la wino katika glasi, maji yote yakabadilika yakawa rangi ya buluu mfano. Kadhalika neno lilisema kwa ukubwa wake, zama katika kusema na ghiba na nini, neno lilisema lau ingelitiwa katika bahari la mazajatu, ingelichanganyika ikawa kila sehemu imepata uchungu wake, jambo lililotia. Subhanallah, tazama na ambia na mkono tukafanya hasbu ya Rasul tara nini Safia ni yani hivi, kafanya mkono ni mfupi. Huyu Safia binti Huyai ibn Akhtab katika Mayahudi, wanawake wake Myahudia, naye ni Safia. Hawa watu wote hawa kila mmoja anastahili kuitwa Ummul Mu'minina, Ummul Mu'minina. Kwa hivyo katika masala ya Mtume saa sallam, baada ya kuwa wanawake hawa, ikawa basi tena hakuna kuendelea kuoa. Iliposhuka amri kwamba kila muumini awe na wake wanne, kila muumini awe na wake wanne, mwisho aliyekuwa na wake zaidi afanye nini? Itabidi afanye nini? Ape talaka na sivyo? Na kwa hivyo anabakia wanne. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam nini shani yake na wanawake tisa kama inavyosemekana, na wengine wanahesabu 10, wengine wanahesabu 11 na majina yao yamo. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya 52 Surat Al Ahzab, la yahillu laka nisau min ba'du, huhalalishiwi, huruhusiwi, hawakuhalaliki wanawake baada hapo, wala antabaddala bihinna, hata kubadilisha, namwacha huyu ili uweke idadi ile ile, la, hii ya waumini wengine naam, lakini wewe la. Wala antabaddala bihinna min azwaj, kwa wanawake wake wengine. Walau ajabaka husnuhunna, hata akikupendeza uzuri wao, naam, yani amefungiwa mlango. Rasulullah wake zake alikuwa nao, lakini mlango umefungwa, hakuna tena isipokuwa ni ila malakat yaminu, kwa wale ambao mikono yako kulia imekumiliki, hao unaweza ukaendelea kuwa nao wakiwa katika vita wakachukuliwa mateka. Wakana Allah ala kulli shay'in raqiba, Mwenyezi Mungu anachungua kila kitu. Maneno haya anapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao wake zako waliokuwa nao tisa wabaki hapo hapo, na wale wengine wenye kuwa wake wana tano, sita, saba waache wengine wabakishe wanne. Taib, nani aliyekuwa kabano wa kisheria, Mtume saa sallam au masahaba waliokuwa mathna wa thulatha wa ruba? Maana kuna watu wengine wanasema kama Mtume alivyosema na tisa, na hii dalili kwamba waumini wanaruhusiwa tisa. Kwa nini? Kwa sababu aya inasema nini? Muoe nini? Mathna wawili, wa thulatha watatu, imekuwa ngapi? Watano hao, wa rubaa wanne, imekuwa tisa. Kwa hivyo tisa ya Mtume na wengine wapate tisa kama wao. Tazama wapotofu wanataka kuwapoteza watu. Kwa hivyo mathna wa thulatha wa rubaa, ukitaka wawili, ukitaka watano, ukitaka tisa, yari yako. Na hii ni kauli ya uongo kabisa, haina asli kabisa katika dini, bali wapotofu wanataka kuwapoteza watu. Basi Mtume sala sallam alipoambiwa la yahilu laka, si halali kwako kuendelea ila hao uliokuwa nao, wala huna ruhusa kuacha, wabakie nawe. Taibu hawa wenye wanne wana fursa zaidi kuliko Mtume sasa, kwa sababu wale wanne wameruhusiwa, wanaweza kuacha wote wanne katika mwaka mmoja, kawacha wanne wakaoa wanne wengine, wamekuwa ngapi hao? Kisha onja wanawake wanane, au sivyo? Baada ya wale wane wengine akaoa wane wengine, kawacha wangapi hao? Shaba 12, waka wengine akachukua wane wengine 16, na anaendelea mpigo huo. Kwa wengine wanapenda kuona sura mpya mpya kila siku, wanafanya hayo, hajui kwamba wanadhulumu haki za wengine, lakini katika halali au sio? Katika halali au sio? 20, 24 au sio? Kwa hivyo wao wana fursa zaidi, lakini Mtume sasa 9 kwa 9, hakuna zaidi. Na anayekufa khalas shapungua. Na kuwa kwa wake wengi kama nilivyosema, kuna hikma kubwa sana.
Kwa sababu hawa ndio wanaoeleza Uislamu kwa wengine, na hawa ni walimu. Hikma taalimia hii hapa inabidi tuseme katika hikma hizi, moja hikmatun taalimia. Walikuwa wao ndio walimu kwa wanawake, wakieneza ilmu ya yale mambo yanayotokezea ndani ya nyumba, yaliokuwa nje wanapata kwa ume zao wanawake, au sio? Yaliokuwa ndani ya nyumba, Mtume sasa akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi. Na kimekuja kisa, mwanamke mmoja amekuja kumuuliza Mtume, vipi naweza kujitahirisha baada ya hedhi? Mtume anaona haya kuliko mwanamke kigori, kama ilivyosema, au sio? Kuliko halafu anakuja mwanamke anamwambia, ya Rasulullah, vipi naweza kujitahirisha katika adha? Ya subhanallah, chukua kipande cha cotton, jifute, tatabai biha, sehemu ile utoe ufute. Kaifa atataba biha? Ya subhanallah, tatabai biha kaifa? Ah, Bibi Aisha akatoka mbio, kavuta mkono, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akasema wanawake nani wa Ansar hawa hawaoni haya katika kujua umuri dini, mambo ya dini. Kwa hivyo wanawake hawa yale yanayotokea nyumbani, mume afanye hivi, mke afanye hivi hivi, kutokana na nini? Practical knowledge ya Mtume saa sallam katika nyumba, na yale mengine extra anayopata na nini, waume zao wa vipi, na nini, yale yanakuliwa yananukuliwa kwa katika majumba, katika jamii, kutokana na wake zao. Hii moja katika hikma. Ziko hikma nyingine zitakuja baadaye inshallah, hasa tukifika katika aya ya 30 na ngapi katika kuelezea habari ya Zaid ibn Haritha. Na kwa hivyo wake za Mtume wamebakia wale wale. Tayib, tunapokuja tukasema qaulu wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zao, au sivyo? Wake zake Mtume saa sallam ummahatuhum ni mama waumini wote. Maanake nini? Mama unaweza kumoa? Huwezi. Na ingelikuwa wameruhusiwa mke mwanamke kwa ajili ya starehe yake na nini, aje mwanamume mwingine amuoe, itakuwa hali gani sifa za Mtume saa sallam na heshima ya Mtume saa sallam kwa yule mkewe akaja kaolewa mwingine? Sinaweza kaja, ah, huyu bwana mume huyu mashallah kuliko hata mume wangu Mtume alivyokuwa. Astaghfirullah, sitakuwa hivyo na kuleta jambo lolote kumshushia hadhi yake yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtukuza katika kila jambo, katika heshima zake, aje avunjiwe na mtu mwenye kufanya maasi. La wallahi, abadan, Mwenyezi Mungu hakubali jambo hili. Akaambia, la, hawa ni mama zenu, mama zenu kwamba hamwezi kuwaoa min nahiyati nikah na tahrim, jambo hili naam, lakini pale pale tunarudi kwamba mambo mengine kwamba khulwa, kukaa peke yao na wanawake hawa, an-nadhar ilaiha, kuwatazama sana. Haya katika mambo ambayo nini hayamo katika nini, katika sheria. Ihtiram, tawqir, hishma. Sheria inataka hishma na ihtiram ibaki pale pale, na kwa hivyo mambo mengine wamekatazwa. Sasa wewe kwa mama vipi? Inakuja aya inasema kwamba hawezi kuwa kama mama wale waliokuzaa, isipokuwa mama min nahiyati nini, nikah, hakuna ruhusa. Na ndio kwa maana unaposoma wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, hasivyo? Mnapokuja mkenda mkaomba ngee basi sufuria lazima sijui nini, hebu ngee kitunguu kimoja, au sio? Waombeni kwa nyuma nini ya pazia, au sivyo? Na halafu na nasaha wanaopewa wake za Mtume wanapoambiwa wala takhdhauna fala takhdha'na bilqawl, msikae mkaregeza regeza sauti zenu, msikae mkaregeza regeza sauti zenu. Fayatma'u alladhi fi qalbihi marad, akapata tamaa yule ambao moyo wake una maradhi. Maradhi gani? Ya kupenda wanawake, au sio? Fi qalbihi marad. Kwa hivyo hapa dalili ya kwamba ni ummul mu'minina, ummahati lmuminin, ni hishma kwamba wake hawa wasiolewe baadaye, wasiolewe na mtu yoyote, kwa sababu hishma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ibakie katika uhai wake na baada ya kufa kwake, na hili ni jambo muhimu sana. Taib, na dalili kwamba sio hukumu zote za ummahat kwamba ni mama waumini wote zinakwenda, kwa sababu leo mfano kama Ramla binti Abu Sufyan, Ramla si anaye ndugu yake Muawiya, au sio? Ndugu yake wote watoto Sufyan ibn Harb.
Huyu Muawiya basi ingelikuwa ni hivyo, basi Muawiya angelikuwa mjomba wa waumini wote, au sio? Na dada zake Ramla watakuwa ni mashangazi wote, au sio? Huyu khali almu'minina na wale khalat almu'minat almu'minina la. Kwa hivyo shoti ifahamike kwamba azwajuhu ummahatuhum ina malengo kwa vitu maalum. Nafikiri imefahamika hapa eh? Kwa hivyo tukija katika aya tunaendelea, wa ulul arhami, au sio? Na jamaa rahim, rahim arrahman Allah. Ili rahimi asili yake ni inakuja huruma ndani ya maana rahim, na rahim tumesema rahim al-um, sehemu ya nini ya uzazi ya mwanamke, sehemu ambayo mtoto tokea nini maji yanapokutana mawili, mtoto alafu anakuja kukaa hapo mpaka kuzaliwa kwake. Kwa hivyo rahim ni pahala pa huruma, pahala pa kumpokea mtoto kakaa tumboni, na kwa hivyo limetumika neno hili rahmi, huruma, na sababu hiyo ndio kwa maana Mwenyezi Mungu ametia mapenzi baina baba na mtoto, baina mama na mtoto anazaliwa, kutokana na kule kukaa kwake katika tumbo hili na ndio kwa maana akasema kwamba hii mwanamke ambaye anamlea mtoto huyu anayetokea tumboni mpaka kumzaa na nini, hawezi kwa mapenzi yake sasa na mwingine yote, ila mama ni mama. Na Mwenyezi Mungu anatia mapenzi baina viumbe viwili hivi, baina kilichobebwa na mbebaji, hata anapokuwa namna gani anaposhughulika mama na anaposhughulikia mama mtoto wake. Kwa hivyo rahma hii imekuja kwamba nini, kila mmoja na mtu wa karibu wake, mwanawe, mjukuu wake, babake, asili. Sasa hawa ndio imetumika ni rahim al-arham, ni wale watu ambao wanatoka katika aila moja, tumbo moja, baba, mama, watoto wa pamoja na ulul arham, wale watu ambao wanastahiki kurithi mali ya mtu anayekufa. Anarithi baba, au sio? Mama, mke, mume, watoto, sawa. Panapokuwa hawa hapo na watoto, dada wanaingia, au sio? Sasa hawa ni wanaitwa ulul arham. Ulul arham hapo kwa ufupi tumesema nini? Na jamaa aula bibadhi, wako karibu zaidi kwa kusaidiana na kwa kitu kimoja na kurithiana wenyewe kwa wenyewe. Na hii kubatilisha kile kilichotokezea cha dharura wakati wa muhajirina walipohama Madina, Mtume sasa akafanya muakha baina almuhajirina wal ansar, wakafanya undugu, sio kupanga sio adoption la nini, undugu hasa kama ndugu, kama kwamba na wanarithiana. Na ikafika hadi akaambia, mimi hawa kiwango watatu au wawili, chagua unayempenda nimpe talaka muoe wewe, hii nyumba njoo kae sehemu yako, chumba chako, na hili duka langu njoo tufanye biashara pamoja. Yote naam, wameshirikiana. Naam, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanafanya ithar na kuwafadhilisha wenzao, jua kwamba wenyewe wana umaskini, hali zao dhaifu. Hawa ndio watu wa Madina al-Ansar, Mwenyezi Mungu anavyowasifu katika Qur'ani. Kwa hivyo ulul arham ikawa sasa hivi hapa hukumu inakuja khalas, mambo yameshaendelea, kila mmoja kisha settle katika Madina, na kwa hivyo kila mmoja arudi kwake. Ile ukhuwa umekwisha nguvu zake, khalas, imefika expiry date. Kwa hivyo sasa hivi narudi urithi wale wale kwa watu wa arham, baadhum baadh, bas nifahamika eh. Kwa hivyo undugu uliopangwa na Mtume sasa, fulani ndugu yako fulani, fulani ndugu yako fulani, umeishia pale. Kwa hivyo hata katika urithi hakuna kuendelea kuwapa watu wa muhajirina. Ndio kwa maana ikaja hapa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, na jamaa na ni karibu wao kwa wao wenyewe kwa wenyewe, fi kitabillah. Haya yameandikwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ikiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, basi katika Qur'ani. Ikiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu fi kitabu, katika maktubu yaliyoandikwa kwake katika lawhi mahfudh, yote sawa eh? Fi kitabillah min almu'minina, katika waumini arham ba'dhum bi ba'd, walmuhajirina, katika wahajir arham ba'dhum bi ba'd eh? Jamaa ikiwa wahajiri kwa ansari, kila mmoja na jamaa zake ndio wanawarithi, kila mmoja anarithi na watu wake. Wallahu a'lam eh? Walmuhajir illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, ila kama mtaka kufanya kwa wale wapenzi wenu kuwafanyia mema, mkasema bwana, Sisi hawa alikuwa ndugu yetu, tumekaa naye katoka huko na bado hali yake si nzuri, na sisi tunagawana urithi wa baba yetu kadha kadha, mtoleeni japo 20%, 10%, mpe maskini, msaidie biashara. Hapa ule undugu wa ukhuwa kabla, baada ya kuhajiri tu na kufanya undugu, ile rabita haijaondoka yote, imebakia bado hub, mapenzi ndani ya nyoyo zao. Basi kwa mujibu wa aya hii, wale wakitaka kuwagea na wao wagee, wasaidie, eh? Basi wakubaliana na warithi wote, eh? Arham tafalu ila awliyaikum maarufa, kuwafanyia wale wapenzi wenu, marafiki wenu, kuwafanyia maarufa mema, mkaagea katika yule urithi wenu mkaapa, hakuna ubaya, ni jambo zuri zaidi, sawa eh? Kana dhalika fil kitabi mastura, haya yameshaandikwa katika nini? Katika maandishi ya uko juu inshallah. Hii aya ngapi? Aya sita.